Karibuni sana kwenye hafla yetu hii fupi ambayo niko hapa kuthibitisha kwamba tuko tayari kuanza shughuli yetu hii ya leo. Awali ya yote tuanze kwa kusalimiana, assalamu alaikum. Tayari wageni wote tuliowaalika wameshawasili ukumbini hapa, na hii inatupa sisi ithibati ya kuanza rasmi jambo ambalo tumewaitia hapa asubuhi ya leo. Lakini kabla ya kuanza kuangalia kiundani kitu gani hasa kimetukusanya hapa, tuanze japo kwa uchache kutambua wale wote ambao wamewasili ama wamefika hapa katika ukumbi huu kwa ajili ya kushuhudia tukio kubwa la kihistoria baina ya Simba Sports Club na mabango ambayo mnayaona hapo pembeni. Kwa heshima na taadhima na kwa kipekee kabisa nichukue nafasi hii kumtambulisha mgeni rasmi katika hafla yetu hii ya leo ambaye si mwingine ni makamu wa rais wa TFF ndugu Athumani Jumanne Nyamlani. Karibu sana Mheshimiwa Makamu wa Rais, tunafahamu ya kwamba una kazi kubwa hivi sasa, tunafahamu una kazi nzito ya kusimamia, kuandaa, kuratibu na kufuatilia mipango yote inayohusiana na mashindano ya CHAN ambayo sisi Tanzania ni wenyeji katika wenyeji watatu unaounda Afrika Mashariki, na sisi Tanzania tukiwa tumepata dhamana kubwa ya kuandaa mechi ya ufunguzi ama sherehe za ufunguzi. Kwa mantiki hiyo basi, viongozi wetu wa juu wote wa mamlaka za mpira wa miguu hivi sasa wako bize kweli kweli kuhakikisha kwamba shughuli hii inafanya vizuri tarehe 2 ya mwezi wa 8. Pamoja na ukubwa wa shughuli ambayo wanaiandaa, lakini TFF ikaona wasituache peke yetu Simba Sports, waje kushirikiana nasi kwenye tukio hili la kumtangaza mdhamini mkuu mpya wa klabu ya Simba. Mheshimiwa Makamu wa Rais Athumani Nyamlani, pokea shukrani zetu kutoka Simba Sports Club na karibu sana. Lakini vile vile tuko naye mjumbe wa bodi ya wadhamini ya Simba Sports Club ndugu Adam Ngoi Alhaj, karibu sana. Kutoka bodi ya ligi vile vile tumepata ugeni mkubwa na ugeni mzito wa kaka yetu kaimu mtendaji mkuu wa bodi ya ligi Tanzania ndugu Ibrahim Mwagela, karibu sana. Tunao wageni mbalimbali ambao wamekuja hapa hii leo, ikiwemo wajumbe wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Sports Club wakiongozwa na mjumbe mwandamizi Suleiman Haru, pamoja naye yupo na Dr. Lodrich Duo pamoja na Dr. Saif Muba. Kwa pamoja tuseme karibuni sana. Lakini vile vile tuko nao wadau mbalimbali ambao kwa pamoja wanaunda Simba Sports Club, na si wengine ni viongozi wa ama ni wenye viti wa mikoa, wenye viti wa wilaya, kumradhi, wa Simba Sports Club wilaya zote za Dar es Salaam. Kwa pamoja wenu naombeni mtusalimie hapo hapo mkiwa mmekaa. Lakini tunao wadau wengine ambao tuko nao asubuhi ya leo wakiongozwa na katibu mkuu wa mtandao wa Simba Executive almaarufu SEN, Simba Executive Network, akiongozwa na katibu mkuu Dr. George Ruhago. Kutoka SEN vile vile tumepata ugeni mwingine mzito wa ndugu yetu William Elio ambaye ni mjumbe wa Simba Executive Network. Baada ya utambulisho huo, nitambue vile vile uwepo wa management ya Simba Sports Club ikiongozwa na mzee Kisiwa kwa umri wake. Hapo hapo mlipo, naomba mtusalimie. Mbele yetu ama kwenye panel yetu tunao viongozi kutoka Simba Sports Club pamoja na kampuni ya Betway. Mwisho kabisa, kushoto kwangu, si mwingine ni ndugu Salim Abdallah Mhene almaarufu Try Again. Yeye ni mwenyekiti mstaafu wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Sports Club, lakini vile vile ni mjumbe mwandamizi wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Sports Club. Pembeni yake yupo Madam CEO Bi Zubeda Hassan Sakuru. Huo ni ugeni kutoka Simba Sports Club, lakini vile vile kutoka Betway tuko na Jason Shell, yeye ni Head of Sponsorship Betway Africa. Mr. Jason, good morning. Mmecheka hapo eh? Lakini vile vile kutoka Betway tuko naye Mr. Jimmy Masoe, yeye ni Operation Manager wa Betway Tanzania. Salama ndugu yangu eh? Ukimwangalia kama mzungu mzungu fulani, kumbe ni hela tu, ni Mswahili mwenzetu. Lakini vile vile kwa mwisho kabisa nipende kutambua mabalozi wa Betway ambao kuanzia sasa automatic wanakuwa ni familia ya Simba Sports Club. Namuona George Ambangile, mabalozi wenzio wako wapi? Wanakuja eh? Vizuri. Kwa hiyo mkiniona nimekwenda Manchester kwa mfano, basi jua nimepelekwa na Betway kwenda kupata uzoefu zaidi wa masuala ya habari. Na familia yetu ndio hiyo mpya ambayo ina include Arsenal, ina include Atletico Madrid. Hiyo ndiyo familia yetu, na tumeanzisha group la WhatsApp, tutakuwa tunajadiliana humo masuala ya kimaendeleo na namna gani tunaweza tukamtunza mdhamini wetu Betway atufanane na nyinyi. Sasa basi twende tukaangalie kwa ufupi tu katika kipindi cha miaka 6 namna gani Simba Sports Club thamani yake imekuwa ikipanda siku hadi siku, na baada hapo tutakwenda kumuuliza maswali ndugu Try Again, naye atueleze kiundani kabisa nini kinaendelea ndani ya Simba pamoja na udhamini huu wa Betway.
Inakwenda kulitambulisha mbele ya macho yako muda mchache kuanzia sasa. Awali halikuwa jambo la kutegemewa kutokea, ila kutokana na ukubwa wa Simba kwenye soka la nchi hii pamoja na nje ya mipaka ya Tanzania, imekuwa ikiongeza thamani kwenye kila jambo lake la msingi. Unataka kufahamu jambo gani hilo? Endelea kuwa nasi. Jambo hilo kubwa ambalo Simba inakwenda kulitambulisha kwenu ni mkataba mwingine wenye thamani kubwa kuliko klabu yoyote hapa Tanzania, na hili halitokei kwa bahati mbaya, ni kutokana na ubora na ukubwa wa klabu hii katika maeneo mbalimbali hadi kufikia thamani ya mkataba huo mkubwa wa mdhamini mkuu. Safari yetu ilianzia hapa. Simba katika kuonyesha ukubwa wake kwa kupata udhamini wenye thamani kubwa kutokea kwa mdhamini mkuu, ilikuwa ni mwaka 2017 ilipoingia mkataba wa miaka 5.
Mkataba huo mkubwa ulikuwa na mdhamini mkuu mmoja, kampuni ya michezo ya kubahatisha betting, ulikuwa wa thamani ya shilingi bilioni 5 za Kitanzania. Mnyama Simba alikuwa akipata shilingi bilioni 1 kila mwaka hadi mkataba huo ulipofikia ukingoni. Wakati Simba inaingia mkataba huo wenye thamani kubwa nchini Tanzania, wengine walifuata, na ndani ya miaka hiyo mitano kampuni hiyo ya betting ilinufaika zaidi na kujitangaza kwa kufahamika zaidi kutokana na mnyama Simba kufanya vizuri katika mashindano ya ndani, ikichukua mataji mbalimbali pamoja na yale ya kimataifa ikifika hatua za juu zaidi. Baada ya mkataba huo kumalizika, mnyama aliingia mkataba mwingine mnono ulioshtua umma wa Tanzania pamoja na wale waliokuwa nje ya mipaka ya nchi hii. Hilo halikuja kwa bahati mbaya, bali ni kutokana na ubora wa mnyama katika mashindano ya ndani na yale ya ligi ya mabingwa barani Afrika na kombe la shirikisho barani Afrika, yani mashindano ya CAF. Mkataba huo mkubwa wa mdhamini mwingine aliyefuata ulikuwa na thamani kubwa ya shilingi bilioni 26.1 kwa muda wa miaka 5, na mnyama Simba alikuwa akipata kiasi cha pesa kama kutekelezwa kwa makubaliano ya mkataba huo. Mdhamini huyo alinufaika na kufahamika zaidi na alivyokuwa akitegemea kutokana na ukubwa na maendeleo ya klabu ya Simba katika maeneo mbalimbali ikiwemo mitandao ya kijamii iliyokuwa na wafuasi wengi na hata wale waliofuatilia kwenye maeneo mengine mbalimbali kutokana na kuipenda Simba. Baada ya kufahamu tulipotokea, tulipokuwa na tulipo hivi sasa, tunayo furaha ya kumtangaza mdhamini wetu mkuu ambaye ni kampuni ya michezo ya kubahatisha Betway. Mdhamini wetu mkuu Betway ameingia nasi mkataba wa miaka 3 wenye thamani ya shilingi bilioni 20 ambao Simba itakuwa inapata pesa hiyo ndefu na ya maana ndani ya kipindi chote hiko. Simba, nguvu moja,